Robert, bei gani huwezi kuonga?
Bei gani siwezi kuonga?
Naomba sogea kidogo kama nani mic na sasa sauti yako vizuri eti. Yaani zaidi ya kiasi gani hauwezi kukitoa?
Hela. Inatokana kwanza na hela nilionayo. Mimi naweza nikaonga kuanzia 100. Sasa yeah.
Kuanzia 100 na kuendelea.
Yeah. Kuanzia 100 na kuendelea.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Robert, nasikia nyuma ya kamera kuna baridi sana.
Yo.
Kweli?
Panaboaga sana kule.
Huwa unajisikiaje nyuma ya kamera?
Inatokana kwanza na tukio lenyewe.
Okay.
Kuna matukio ambayo unakuta yamechangamka, yani hata ukiwa kule unacheka.
Okay. Okay.
Alafu kuna wengine mtu yupo anajibu, alafu nasikia kitu ambacho yupo anajibu na wewe unapata pointi pale. Kwa hiyo inatokana muda mwingine.
Inakuwa iko hivyo.
Yani sisemi ni wakati wote, hapana.
Okay.
Yeah.
Na mtazamaji, karibu sana, naitwa Ishara Update, nipo mjengoni hapa Kasaco Media na hii ni Chaka za Wapambanaji. Niko na Robert Bandawe pamoja na Majo Mona Lisa ambao wamekuwa na uhusiano mzuri ambao sio wa kimapenzi, na kama ni wa kimapenzi basi watakwenda kujieleza. Madhumuni ya kumsogeza Robert Bandawe hapa ni uhusika wake hasa akiwa pale nyuma ya kamera. Robert amehusika kwenye movie nyingi sana ambazo zimeigizwa hapa nyumbani na nataka tuzungumze kujua changamoto anayopitia kwenye chaka zake za mapambano ambapo anajipatia kidogo. Robert, karibu sana.
Yeah, asante.
Unajisikiaje kuwa mbele ya kamera leo?
Panakuwaga pa ajabu kidogo, yani panakuwaga tofauti kidogo, yani nakuwa kama nataka kuzubaa nini kama inavyokuwa nyuma ya kamera.
Yeah.
Kwa hiyo panahitaji umakini kumbe zaidi kuliko kule.
Kuliko kule nyuma.
Yeah.
Majo Mona Lisa, mambo vipi?
Safi.
Kama kawa, mesha vipi?
Nzuri.
Umeshine.
Asante.
Umependeza eti.
Ah, ni vitu vyangu.
Lakini mbona kama kuna vitu mmematch?
Hebu nisogelee, sogea.
Naona kuna
Oh, kumbe.
Nikuone.
yeah. Naona kuna vitu mmematch kama
Sipendi ukae mbali, egemea hapa nikuone Mona Lisa, wewe vipi?
Vitu gani? Vitu gani?
naona kichwani mmeweka vitu sawa, lakini ulivyovaa pia vimematch na jamaa kidogo.
Oh, tumejiandaa.
Mmejiandaa kuja hivyo.
Ndio.
Okay, nilitamani leo tuzungumze kuhusu chaka zenu za upambanaji, hasa Robert Bandawe. Naomba tafsiri ya maisha yako mpaka hapa ulipofikia. Umekuwa ni moja kati ya mtu ambaye tunamtegemea sana hasa kwenye movies hapa nyumbani, lakini pia na mitikasi mingine ambayo inahitaji mtu makini nyuma ya kamera. Safari yako ilikuwaje?
Kwanza mimi naweza kusema ni kwamba kila mtu ana uwezo wa kujiinua.
Okay.
Lakini katika kila hatua unayoipiga,
Okay.
hakikisha unajifunza kwa watu ambao wapo mbele yako, uamini kuwa kuna mtu anakuzidi na kuna mtu unamzidi.
Okay. Okay.
Usiamini kuwa kuna watu wanakuzidi tu. Amini pia kuna watu wanawazidi pia. Na uamini kuwa kuna watu wanahitaji ufike pale ulipo, na wewe uamini kuwa kuna sehemu unataka kufika.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kiufupi ilikuwa ni safari ya upambanaji. Nimeanza sanaa nikiwa bado school.
Okay.
Nikawa najifunza mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo kiufupi kujifunza mambo ya kushuti ilikuwa ni hasira. Unajua, watu nawapa kazi, wanachelewesha, wanaleta sababu nyingi nyingi.
Yeah.
Ila kuchelewesha nikawa naona da, mbona kichwa chake na kichwa changu ni sawa sawa. Kwa hiyo anavyojifunza mimi siwezi nikajifunza nikaelewa vile anavyovifanya, unaona. Kwa ndio ikawa chanzo cha mimi kujifunza vitu vya kushuti.
Okay.
Unaona, ila hasa nimeanza na kuimba vitu vya rap, lakini pia na kuigiza.
Okay. Na kuigiza vilikuja tu baada ya kuona watu wanakuzungusha sana.
Hivi vya kushuti viliingilia tu. Lakini pia baadaye nikaja kugundua kumbe mchele upo pale kwenye kushuti unakuja haraka kuliko kwenye kuimba na kuigiza.
Kushuti, kuimba na kuigiza.
Ndio maana ikabidi ni focus huku kuingana huku nitagusa, ila na focus sana huku.
Okay. Naam, ingawa ulifocus sana na kushoot, lakini bado uliendelea kufanya kile ambacho ulikuwa unakifanya awali, kuimba na kuigiza.
Yeah.
Muda wako ulikuwa unautenga vipi hasa kwenye mambo yote matatu?
Swala kidogo ambalo ni la kutumia nguvu ni mazoezi ya kucheza filamu za action.
Okay.
Lakini kuhusu masuala mengine ni kupangilia muda. Najua asubuhi, ila asubuhi kabisa saa 12 ndo naamka nafanya mazoezi hadi saa 1. Nafanya mazoezi ya mwili ya action hadi saa 1.
Okay. Okay.
Saa 1 hadi saa 1:30, saa 1:40 nafanya mazoezi ya kuimba.
Okay.
Saa hiyo saa 1:40 hadi saa 1:50 nasoma kama tuseme ni kitabu nini, napumzika kidogo yani kwa dakika 10.
Okay.
Alafu dakika 10 nyingine natafuta biti moja ambayo sijawahi kuiimbia, najaribu kuiandikia wimbo fulani verse ndogo tu kiufupi, ili nipate melody, nisikie ni jinsi gani naweza nikadunda kwenye ile beat ama kumuiga msanii fulani ambaye watu wanaamini ni mgumu kumuiga.
Okay.
Nini, najaribu kitu kama hicho muda ambao nakuwa nipo, niseme ni mpangilio wangu wa kila siku.
Kila siku.
Yeah, inapofika usiku nakuwa nimechoka sana. Kwa nakuwa sina uwezo wa kufanya chochote. Nafika nyumbani ni kulala sometimes hata bila kuoga fresh, kwani shilingi ngapi? Kitu kama hicho.
Kwa nini vitu vyote kwa mpigo? Shooter, mwigizaji, bado pia msanii wa kuimba, wa kurap. Lengo kubwa lilikuwa ni nini? Kutafuta pa kutoboa au?
Kushuti ndo kitu ambacho kidogo kimejitenga. Kimekuja kama njia ya kutafuta kipato nini, si unajua. Imekuja na kitumia kama biashara tu ya tofauti.
Biashara, okay.
Ila kuhusu kuigiza na kuimba ni vitu ambavyo nimeviiga hasa vimetokana na watu ambao ninawapenda.
Okay.
Nampenda sana Will Smith, mwigizaji wa Marekani, nampenda pia Tupac.
Okay.
Ni watu ambao nawapenda. Sasa wao wanaigiza na wanaimba. Eminem pia anaigiza na anaimba.
Naimba, okay.
Unaona, kwa hiyo kuwafuatilia sana kina 50 Cent nini, nikaona wanaigiza wanaimba, wanaigiza wanaimba. Alafu na jinsi gani ile kwenye igizo wanapeleka ule uimbaji wao.
Okay.
Basi nikapenda. Nilivyopenda fresh nikaona na mimi kumbe naweza nikafanya.
Ukafanya.
Yeah.
Naam, ulikutana vipi na Mona Lisa ambaye tunaye? Mona Lisa? Yeah. Robert, ulikutana vipi na Mona Lisa?
Labda mimi kwanza niseme kiupande wangu mpaka nikutane naye. Alafu yeye atasema kiupande wake, unajua kabla, yani nyuma kidogo kabla hatujajuana.
Okay.
Alafu tukakutana. Nilivyomaliza school nilipata kiajira kidogo. Nilienda kama mwigizaji sehemu, nikaajiriwa kama mwigizaji.
Okay.
Nilivyokuwa mwigizaji pale wakawa wanahitaji kameramani. Nikamwambia, wakaniuliza mimi vipi naweza kupata kameramani wa kuwa na shoot filamu hapa. Mimi nikasema naweza, mnaweza mkanitest mkaangalia kama uwezo wangu unaendana na kile mnachokitaka.
Umekaa sawa. Okay.
Walivyo ni test wakaona na fit. Basi yeye alikuja pale kujiunga kama mwigizaji, akaajiriwa pale kama mwigizaji, mimi nikawa kama kameramani pale.
Okay.
Sema nilikuwa na shida moja pale, nilikuwa ni mtu ambaye ilikuwa ni mijengo miwili tofauti. Nasema ambako mimi nilikuwa nafanyia kazi palikuwa haparuhusiwi mtu mwingine kuingia tofauti na mimi. Kwa hiyo ilikuwa inanipa changamoto kujuana na watu wengine ambao wapo kwenye mjengo wa pili. Kwa hiyo tukawa hatuonani. Nikawa mimi sionani na waigizaji, wanakuja mimi nishafika ndani, wanatoka mimi sijatoka. Ila ndugu zangu kina Omi walikuwa ni waigizaji.
Okay.
Sasa nikasema mimi siwezi nikajitofautisha na wengine, sote tumeajiliwa. Hata kama bosi anaweza kusema hivi wao hawawezi kuingia huku, ila mimi naweza nikaingia kule, sio mbaya. Kuliko waigizaji ni fresh, ni sehemu ya mazoezi tu, hamna vifaa.
Yeah, okay.
Sasa siku moja bwana, mvua ilikuwa imenyesha, mimi nikawa nimeingia mle, nikakuta unajua kuna watu hawapendi kuongea na watu, yeye akawa amejitenga.
Okay.
Sasa mimi nakuwaga ni mtu ambaye nahangaishwa sana na watu ambao wamejitenga. Kwa sababu kwa njia moja ama nyingine anakuwa anaamini ana shida.
Okay.
Sasa unajua mimi nishawahi kuwa na mshikaji alijinyonga. Kwa mimi nikiona mtu yeyote nikiona ana stress, najua huyu anaweza akajinyonga.
Serious.
Kwa hiyo nakuwaga naishi na hiyo shaka, sijui.
Muda wote. Ushawahi kuwa na experience?
Yeah, unaona, alafu ni mshikaji wangu wa karibu sana, then kwa situation ilivyotokea ilitokana na mawazo mengi. Unaona. So nilivyoona amejitenga, na huyu asijinyonge bwana, acha niongee naye.
Asije kuwa mtu wa pili kujinyonga mbele yangu.
Kujinyonga ambaye namjua, unaona hicho kitu.
Yeah.
Basi nikamsogelea, nikaona wengine wote fresh, ila acha niongee na huyo ambaye amejitenga.
Amejitenga.
Nikawa napiga naye mastori mbili tatu nini, tukajuana, naomba namba ya simu, akanipa namba yake ya simu, tukawa tumeanza mazoea. Siku hiyo mvua ikanyesha. Alafu mimi nilikuwa napenda kuvaa pigo fulani hivi, kisinglet kirefu, shirt juu. Mvua ilivyonyesha nikasema mimi si mwanaume bwana.
Okay.
Nikampa koti hiyo, nikampa shirt.
Chukua hiyo.
Kalikuwa ka koti fulani hivi ka jinzi. Nikakumbuka, nikabidi nimpe yeye aende na mimi nikaenda na kisinglet.
Endelea.
So unajua sasa yeye sasa kama alichukuliaje, unajua mazungumzo nini baadaye kwenye SMS, bana mimi nashukuru, nikasema poa, mbona simple. Nini tukawa tumeanzia hapo sasa mazoea.
Mazoea.
Siku ya pili akawa ule muda ametoka na penyewe mvua ikanyesha, ikabidi mimi nifunge mapema nije kuangalia wanapofanyia mazoezi. Ila sio kwamba nilikuwa namfuata yeye.
Okay.
Hapana, itakuwa nadanganya, itakuwa ni shobo.
Okay.
Unaona, nilipofika pale nikamuona, nikamwambia basi, nikamuuliza unaenda wapi? Naenda hivi. Nikaona njia anayoenda yuko peke yake. Nikamwambia basi nakusindikiza.
Changie njia.
Tukachangia njia. Sasa kwenye kuchangia njia, unajua muda mwingine unajua kama vijana kuna umri unafikia, unakuwa unahitaji kuwa peke yako.
Unahitaji mtu ambaye mna match. Ilikuwa ni muda sana bila kuwa kwenye masuala ya mahusiano nini, sioni kama issue zangu. Ila unajua inapofikia muda wa kuchagua, hauandai eti nitachagua sehemu fulani. Basi kafika hiyo siku namsindikiza, bwana tunaweza tukafiti tu.
Fresh.
Nikamwambia nakupenda. Fresh. Naye akaniambia subiri jibu. Nikalisubiri jibu, likaja ni jibu zuri fresh. Basi tukaishi tukawa mpaka kwenye mahusiano. Kiufupi tulikutana namna hiyo.
Okay. Mona Lisa,
Na.
una msaada gani kwa maisha ya sanaa ya Robert?
Mi niseme tu msaada wangu ni vile ambavyo
Yeah.
tulivyopiga kolabo naye, niseme tu ni kolabo, ni kama kolabo.
Okay.
Siwezi nikasema kwamba namsupport sana.
Okay.
Pia napenda sanaa yake, napenda jinsi anavyojituma hata kwenye ukameramani nini.
Okay.
Yaani inasababisha mtu awe soft kama hivyo.
Okay. Okay. Alikushirikisha kwenye movie ya Bandawe. Binafsi yako ulijisikiaje?
Nafsi yangu kwanza nilifurahi, ni kitu ambacho niliona amazing sana.
Okay.
Yeah, nilijiproud.
Okay.
Ndio kama hivyo.
Okay, asante sana. Robert, natamani pia kulijua hili. Umekuwa ni moja kati ya shooter unayeshirikishwa kwenye movie nyingi sana za hapa nyumbani. Binafsi yako wewe unajisikiaje kwanza kuwa moja kati ya chaguo la kwanza kwa msanii yeyote akitaka kushuti video hapa?
Unajua dunia inataka kuona.
Yeah.
Dunia usiiambie, dunia ioneshe.
Okay.
Kwa hiyo mimi nahisi wanajifikiria. Baada ya kuwa nilivyokuwa nimeajiliwa, kuna filamu fulani niliwahi kuishoot inaitwa Kimbunga, ambayo watu wengi waliitambua wakaipenda. Ingawa haikuwa nafasi ya kunionesha kuwa mimi nina kitu ambacho kipo ndani yangu, ila imekuwa ni moja kati ya vishawishi vya kushawishi watu kuwa wakiniamini, wakanipa project zao, naweza nisiwaangushe.
Okay.
Ama naweza nikawafanyia vizuri na project ikawa vizuri.
Kuna muda unashuti movie ambazo wanaongea lugha ya Kibembe, na wewe haujui Kibembe kwa sababu wewe ni mtu mwingine tofauti na Wabembe. Hii haikupi shida kwa sababu unashuti movie ambayo hujui lugha inayozungumza. Kimsingi hauelewi movie. Kuna namna yoyote unafanya kusudi kuendana na speed hiyo?
Sawa. Kwanza lugha ambayo huwa inanijia tofauti ni Kibembe. Mwanzoni nilikosa tenda ndogo ndogo kulingana na kuwa lugha nilikuwa sielewi. Kwa baadaye nilijipa muda, hata kama siwezi kuongea, basi wakiwa wanaongea niwaelewe.
Okay.
Kwa kuuliza na kusikiliza imenipa nafasi ya kuwa naelewa kile wanachokiongea na mada inavyoenda. Na kwa asilimia kubwa kama kwenye filamu ya Jeneza kimfano, nimeshirikiana sana na director kwenye swala la kuedit. Ya pale ambapo sijaelewa namuuliza wewe hapa alisemaje? Unaona, anakuwa ananitafsiria, lakini pia kuna vingi navielewa.
Okay.
Ya kuna vingi navielewa wakiongea na yaani nikishaelewa mada watakacho kiongea chote tu pale nitakielewa.
Utakielewa.
Yeah.
Muhimu jua content inakaaje.
Yeah, kwa ndo maana director anakuwa anamuuliza wa vipi hapa? Waliongelea nini? Waliongea hivi na hivi hapo. Kwa sababu pia mimi mwenyewe ni mwigizaji, kuna vitu vingine nikiviangalia na kwa kujiongeza hii mada inaenda hivi.
Inaenda hivi.
Ya bila shaka wapo kwenye situation ambayo sio nzuri au wanaelewana, kitu kama hicho.
Movie ya Jeneza ulioshoot imekuongezea nini wewe kama shooter?
Imewaongezea watu kuniamini.
Imekuongezea wewe watu kukuamini.
Yeah. Yaani mimi imeniongezea watu kuniamini. Yaani kuonesha kuwa mimi ni mwaminifu zaidi.
Kukuamini.
Ina maana imeongeza uaminifu zaidi kuwa project hata ikiwa kubwa kiasi gani naweza nikaibeba. Kwa sanaa ya hapa nyumbani watu wengi walikuwa wananiamini kwenye filamu tu short ambazo hawajawekea budget.
Okay.
Kwa hiyo Kifaru namshukuru sana kwa kitu ambacho alikifanya. Aliona alinipa project kama ananitest. Ila akasema mwanangu nimewekeza sana.
Okay.
Nikamwambia mimi nikamwambia usijali. Wewe tulia tufanye nini?
Tufanye kazi.
Tufanye kazi. Wewe usimamie kitengo chako vizuri vile ninavyokuomba uvizingatie, na mimi nitazingatia na nitafanya kinachostahili.
Okay.
Basi kitu kama hicho.
Iko hivyo. Robert namjua mimi ni mhajiri wa sehemu, lakini wakati huo huo anashoot movie ya Jeneza, na tunavyoelewa kushoot movie inakulazimu kuhamia kabisa, kama ni siku nzima, siku mbili mko huko mnashoot. Haiathiri kazi yako unaifanya ambayo ni mwajiri wa sehemu?
Kila kitu kinapangiliwa kulingana na ajira.
Okay.
Unajua ajira zinakuwa na mikataba, lakini pia kuna mikataba inakupa Inakupa siku za kupumzika.
Okay. Okay.
Siku fulani inabidi unaweza ukapumzika. Siku fulani utakuwa unapumzika kila siku siku hiyo.
Okay.
Basi inanipa nafasi ya kujiandaa kwa sababu ni siku ambayo haibadiliki. Inanipa nafasi ya kujiandaa na kuwaandaa waigizaji wale ambao naenda kufanya nao project. Kwa siku fulani ndo ninakuwa nipo huru. So kwa sababu yeye watu wengi ambao wanafanya nao project ni watu ambao wanakuwa wananiamini.
Okay.
Na wanakuwa wanajua huyu jamaa atatufanyia vizuri. Kwa hiyo huwa wanalazimika kunisubiri bila kuona shida, labda waone sasa tunamsubirije, tufanye na fulani, hawana nisubiri.
Okay.
Ile siku ambayo mimi napumzika ndo naingia nao tunafanya kazi.
Okay.
Lakini pia mara nyingi nakuwa ni mtu ambaye anafanya sana kazi usiku. Tuseme kama kwa edit nafanyaga kazi usiku. Tunaweza tukatoka location tukapitiliza kwenda kuedit. Nikapitiliza mpaka kesho nikarudi. Hivyo.
Okay. Mimi ni mpenzi sana wa movie ya Bandawe ambayo uliigiza, na kuna movie ile kuna kijana mdogo sana ambaye uliigiza naye. Wakati huo pia unashuti movie ya Jeneza, yule kijana mdogo kwenye movie ya Bandawe ambaye uliigiza naye alifariki, nafikiri mpaka sasa ashazikwa, ana muda sasa. Haikuathiri movie ya Jeneza na uishuti baada ya kupata pigo la kijana mdogo ambaye ulimfunda wewe kufariki?
Nakumbuka siku ile nilikuwa na siku moja nilikuwa nimemaliza siku mbili nimetoka location kushuti filamu ya Jeneza, lakini pia tulifanya mazishi leo.
Okay.
Kesho yake usiku nikalazimika kwenda kuedit.
Okay.
Yeah, nakumbuka hivyo. Na ilinilazimu niende niedit usiku.
Okay.
Siku ya mazishi nilimpigia Mona Lisa nimwambie, nimpe taarifa kwa bwana tumempoteza yule mtoto, hakupokea. Ila kesho yake muda ambao nilikuwa na edit akawa amenipigia.
Okay.
Akaniuliza vipi habari ipo vipi, nikamwelezea habari yote. Akaniuliza sasa unaenda kuedit na unajua umempoteza mtu ambaye ni ndugu yako. Yaani sio kusema ni mtu ambaye unafanya naye kazi tu, ni kama ndugu yako. Alafu unaenda unafanya kazi, akaongea sana, akanilaumu sana.
Okay.
Of course alisababisha nijisikie vibaya siku ile kwa sababu nilipozi kazi kwa dakika zisizopungua 30. Natafakari maneno yake. Unajua muda mwingine mtu amekufa basi sasa vitu vingine basi tusiahirishe, tuendelee na maisha na upo fresh, unaona?
Hata kama ashafariki.
Kwa kinamna fulani maneno yake yalinigusa yakasababisha nisimamishe kazi kwa muda, ila haikuwa kesi. Mimi nakuaga ni mtu ambaye kitu ambacho nakilindaga sana, nalinda afya ya akili na afya ya moyo, kwa sababu ndio vitu ambavyo navitumiaga sana.
Okay.
Kwa najua nikivurugika emotional ama mental, lazima kuna vitu ambavyo nitavifanya tofauti na vile ambavyo mimi natarajia.
Okay.
Kwa hiyo nilijipumzisha, nikaona basi kama kulaumiwa nishalaumiwa sana, hata Mona Lisa kinilaumu kitu gani bwana.
Okay. Ikabidi upige kazi.
Kaenda na kazi. Na poa fresh.
Kwa hiyo bwana mdogo alizikwa huko unapiga zako kazi.
Baada ya mazishi.
Ilikuwa ni baada ya mazishi.
Baada ya mazishi siku moja.
Okay.
Kwa hiyo ingenibidi nipumzike hata kwa wiki nzima.
Okay.
Ila kulingana na maisha tunayoishi isingeruhusu.
Singeruhusu.
Lazima mnakuja napiga kazi jioni, naenda kule msibani.
Una yeah.
Asubuhi kazi, mchana nini, naenda msibani. Usiku kama sijapata muda nipo na edit basi naenda na edit, nawaambia kule leo sitafika, kitu kama hicho.
Okay. Naam, tumaliza hivi. Robert, bei gani huwezi kuonga?
Bei gani siwezi kuonga?
Naomba sogea kidogo kama nani mic na sasa sauti yako vizuri eti. Yaani zaidi ya kiasi gani hauwezi kukitoa?
Hela. Inatokana kwanza na hela nilionayo. Mimi naweza nikaonga kuanzia 100. Sasa yeah.
Kuanzia 100 na kuendelea.
Yeah. Kuanzia 100 na kuendelea.
Okay.
Kuishia inatokana. Kuna hela ambayo mimi siiti kuhonga. Na kuna hela ambayo nikitoa najua ni kama nimesaidia mtu ambaye hata kesho na yeye anaweza akanisaidia.
Okay. Akusaidie.
Mimi mpenzi wangu muda mwingine simhesabu kama mtu ninayemhonga. Namhesabu kama mtu ninayemsaidia, rafiki yangu, ndugu yangu. Kwa sababu na mimi nikibanwa vizuri vizuri mpenzi wangu namshtua, sina hela, nisaidie hata 10,000.
Na akusaidie.
Mimi si huwa nampa. Na wewe nipe. Na sitakurudishia, nipe na mimi.
Okay.
Kwa hiyo tunasaidiana.
Kwa hiyo neno kuonga kwenye maisha yako haina nafasi.
Asi halina nafasi.
Kwa hiyo unampa mtu atakupatia.
Najua na yeye kesho atanipa. Yeah.
Hiyo ndio ile wema ni akiba, unaishi hivyo sana.
Kitu kama hiyo.
Nguo ya bei gani huwezi kuvaa?
Nguo ya bei gani siwezi kuvaa ikizidisha 25,000.
Huwezi kuvaa.
Hapana. Labda nipewe kama zawadi.
Kama zawadi. Kipato unachokipata sasa hivi kina mudu mahitaji yako.
Hata robo.
Kwa hiyo mahitaji ni makubwa kuliko kipato unachokipata.
Yeah.
Serious.
Of course, yeah. Yaani hata robo hakifikii.
Kweli.
Yeah.
Okay. Tunaweza kujifunza nini kupitia maisha ya Robert sisi vijana ambao ni wapambanaji pia?
Kupitia maisha yangu mimi naweza nikawashauri vijana wajifunze kuwa kutegemea wazazi sio vizuri.
Okay.
Kulingia mali za familia ama za nyumbani sio vizuri. Kwa sababu hela ni kitu ambacho kinaisha muda wote.
Okay. Okay.
Utu ndo kila kitu. Nilikuwa kijana ambaye ninadharau sana kulingana na home, ila baadaye nikajua kuwa maisha yanabadilika muda wote. Na nyumbani zile ni mali za mama na baba, sio za kwangu. Kwa hiyo mimi nitatafuta vya kwangu mimi na mke wangu ambavyo tutavipambania. Kwa hiyo tusitegemee wazazi. Wazazi wanatusaidia kukua, ila tukishakuwa na kufikia umri wa kuanza kujitegemea, tuache kuwategemea wazazi. Ni kosa kubwa sana maisha.
Okay.
Yeah.
Asante sana mwanangu.
Haina shida.
Mona Lisa, chukua 5. Shukrani sana kwa muda ambao mmenipatia. Naitwa Sharap Update na hapa ni Kasaco Media. Na mdau wa Kasaco Media, tumemaliza mazungumzo na Robert Bandawe ambaye yupo nyuma ya kamera, hasa kwenye movie ya Jeneza. Kama umeifuatilia nenda YouTube andika Jeneza utaiona movie yenyewe. Ni mshikaji yuko nyuma ya kamera. Lakini hata hivyo movie nyingi sana za nyumbani hapa amehusika yeye kuwepo pale nyuma ya kamera. Na Mona Lisa ni kama mwenza wake, of course kutaka kuzungumza sana kulijua hilo, but hayo ni maisha yao, watajua wenyewe kama watafunga ndoa aidha watafunga milango kila mtu alale ndani mwake. Naam, naitwa Sharap Update na asante sana kwa kuchagua kuwa mdau wa Kasaco Media, na ikiwa bado huja subscribe basi nakuomba turn subscribe ili wa kwanza kupata notification zote zile za Kasaco Media. Hii ni fahari yetu sote. Naitwa Sharap Update.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.